Ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2016, mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2017 na kisha tamko la hali ya fedha kwa mwaka 2017-2018 bungeni mapema leo mjini Dodoma, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema makadirio ya awali yanaonyesha kwamba uchumi huo ungekuwa kwa wastani wa asilimia 7.2 na kwamba hali hiyo imechangiwa na mambo mengi ikiwamo baadhi ya sekta kutofanya vizuri. Waziri Mpango ametaja baadhi ya sababu hizo kuwa ni pamoja na kushuka kwa sekta ya kilimo iliyotajwa kukua kwa asilimia 2.9, lakini malengo hayo hayakufikiwa na badala yake yalikuwa kwa asilimia 2.1, sekta ya biashara ambayo imekuwa kwa asilimia 6.7, hali ambayo ni tofauti na makadirio yaliyokuwepo awali yalikuwa ni asilimia 7.8. Amesema kuwa sekta ya chakula nayo imetajwa kuchangia kushindwa kufika kwa malengo ya ukuaji wa uchumi, ambapo makadirio yalikuwa ni asilimia 8 lakini yameshuka hadi kufikia asilimia 3.7. Licha ya mapungufu hayo, zipo sekta zinazoweza kufanya vizuri na kusaidia uchumi wa taifa kuendelea kuhifadhi kiwango chake, pamoja na habari na mawasiliano, madini na kiashiria cha kuendelea kukua kwa sekta ya viwanda.
Mtu anayesafirisha mazao yake kutoka halmashauri moja kwenda nyingine yasiyozidi tani 1 asitozwe ushuru.
Naam, karibu tena mtazamaji wa Hotmix ya EATV katika mjadala. Kabla hapo nikujuze ya kwamba kutokana na michuano ya SportPesa Cup ambayo inaendelea hivi sasa, kipindi chako cha habari za burudani kinaitwa E-News kitakujia kuanzia saa 2:30 usiku badala ya saa 12 jioni kama ambavyo umezoea. Na kipindi cha Wakilisha kitakujia kuanzia saa 3 kamili usiku mara baada ya E-News. Usikose vipindi hivi, na yote ni kutokana na masuala ya SportPesa. Sasa karibu sana kwenye mjadala. Bajeti kuu ya nchi tayari imeshawasilishwa pale mjini Dodoma na Waziri Profesa Dr. Mipango, waziri wa fedha na mipango. Na mara baada ya kuwasilishwa kwa bajeti hiyo ya mwaka wa fedha ujao 2017/2018 ya shilingi trilioni 31.6, hapa ambacho tunajadili ni bajeti hii kuu ilivyogusa maisha ya wananchi wa kipato cha chini, kwa sababu kila mmoja amejaribu kufuatilia kwa muda wake kuona nini ambacho kipo. Shangwe zilikuwa ni nyingi kweli kweli mara baada ya Dr. Mipango kujaribu kutaja maeneo ambayo yanagusa watu hususan wanaomiliki magari na kushangilia sana, na spika kusema kwamba bajeti hii haijawahi kutokea mabunge na mabunge yaliyopita. Sasa kuna mengi sana ambayo lazima tuyaangazie juu ya bajeti hii ya serikali ilivyogusa maisha ya wananchi wa kipato cha chini. Muda unakimbia na mimi nakimbizana nao nikiwa na ndugu zangu hapa. Bravious Kahyoza ni mchumi moja kwa moja, bila kusahau Malembo Lucas, yeye ni mkulima, mwananchi wa kawaida kabisa na mkulima. Asanteni sana wadau kwa kuja. Na nianze nawe Bravious Kahyoza ambaye ni mchumi mfuatiliaji wa mambo. Ni bajeti ambayo umeionaje? Kwa sababu ulikuwa ukifuatilia na umeona namna ambavyo shangwe nyingi sana zilipuka kwa wabunge mara baada ya kusikia road license imefutwa, na kila mmoja anaitazama kwa jicho la labda imejaribu kumgusa kila Mtanzania. Unaimulika bajeti hii je kwa jicho la aina gani?
Ni bajeti ambayo ina pande zote mbili za shilingi. Ina sehemu moja, kama tungetumia lugha fulani ni kwamba inapuliza na sehemu nyingine inang'ata. Kwa ujumla wake utaona ni bajeti ambayo tunaambiwa kwamba imeongezeka kwa takriban trilioni 3.4 kutoka bajeti ya iliyopita trilioni 29. Hili ni ongezeko la asilimia 12. Kwa hiyo ni pesa kubwa kwa maana hiyo, kwa maana ya kuongezeka. Lakini tunakumbuka kwamba trilioni 11 trilioni zilizokuwa zimetengwa mwaka bajeti iliyopita, asilimia 38 tu ya maendeleo ndio ilifanikiwa. Sasa tumetenga trilioni 11, ni ongezeko karibia asilimia 4. Sasa swala ni kwamba linapatikana zinatoka wapi hizi pesa? Hapa ndipo pa kuangalia kwenye bajeti yenyewe. Utaangalia vyanzo vipya vya mapato. Kwa upande wangu kwa kweli sijaona vyanzo vipya hasa vya uainishaji wa mapato. Kilichotokea ni kwamba utaona kwamba pamoja na kwamba serikali wakati fulani ilikuwa inakataa kwamba hali ni mbaya ya kiuchumi, kodi zimekuwa kubwa, utaona inajaribu kuondoa kodi hasa kwenye vinywaji. Lakini hili lilipaswa kuwa linatokea Sam, na watazamaji wetu kupaswa kulielewa hili kwa sababu utaangalia katika records za mfumuko wa bei katika nchi yetu, saizi tunaambiwa kwamba imeshuka mpaka asilimia 6, lakini ukweli ni kwamba ukiangalia mfumuko wa vyakula na hasa vinywaji baridi ni ulikuwa ni asilimia 11. Kwa hiyo budget, lengo kubwa la budget ni kwamba lazima iakisi mazingira ambayo yanaendelea katika uchumi wenyewe, appetite ya uchumi na public confidence, watu kwenye imani ya uchumi. Kwa ndicho Waziri Mpango amekifanya katika hatua hiyo. Utaona kwenye vinywaji baridi hasa vile vinavyozalishwa ndani ikawa imepunguzwa. Lakini utaona kwa upande mwingine ni kwamba pesa hizi zinaenda kulipwa au zaidi kwenye nishati na mafuta. Na hapa ndipo kuna swali kubwa la kupaswa kujiuliza. Kama unapeleka pesa Unaondoa kwenye vinywaji, lakini inaongezeka kwenye mafuta. Implication yake ni mbili. Ya kwanza ni kwamba hili ongezeko linaathiri moja kwa moja mtu wa kawaida, kwa sababu watu kila siku wanatumia mafuta ya taa, watu kila siku wanatumia petroli, watu kila siku wanatumia diesel. Petroli kama inakuwa kubwa ni kwamba hata zile gharama za usafirishaji zinaongezeka na mlaji wa mwisho ndiye anayepaswa kuwa analipa. Nishati kubwa kwenye vijijini kule ni vibatari, ni taa hizi ambazo zinahitaji mafuta haya. Kwa hiyo hapa kuna sehemu ya kwanza, lakini sehemu ya pili kubwa sana ni kwamba ukijaribu kuangalia ongezeko hili na deni la taifa linapoongezeka, kwa takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 17 ya deni letu la taifa linakwenda kwenye nishati na nishati na mafuta na usafirishaji. Maana yake kama ni asilimia 17 inakwenda kule, lakini unapeleka asilimia 4 tu ya deni hilo kwenye kilimo ambacho kuna watu wengi, na angalia bidhaa zinazozalishwa kama sukari na vingine hivi viweze kupunguza hii, utakuta kwamba ina offset kile ulichokibadilisha. Ni kwa sababu pesa kubwa ya madeni ya nje haiendi kwenye sekta ambazo kwa kweli zinazalisha kwa kiwango kikubwa. Asilimia 17 unapeleka kwenye service debt. Na usahau robo ya mwisho, robo ya tatu ya Benki Kuu inaonyesha ya mwezi Oktoba, inaonyesha kwamba pesa nyingi sana tulipeleka kwenye tulipeleka pesa nyingi kwenye kulipa mikopo, lakini wakati huo huo tuliongeza uchukuaji wa mikopo yenyewe. Mikopo ya ndani inaongezeka kwa kiwango kikubwa sana, na ukijaribu kuangalia tumetoka trilioni 5.4 budget iliyopita, waziri aliyesoma Dr. Mpango muda mfupi uliopita, mpaka trilioni 6.1. Maana yake ni kwamba umeongeza mara sita zaidi ya kiwango ambacho kinatakiwa kwenye mikopo ya ndani, kwa maana ya bajeti nzima, yani uhusiano wa mikopo ya ndani na pato ghafi la nchi ambayo inashauriwa liwe 1% na kushuka. Mwaka jana kwa 5.4, sasa imekuwa 6.1. Maana yake ni kwamba mwananchi wa kawaida, kwa sababu tafsiri iliyoko kwenye madeni haya, na umeona anakuambia madeni yanayoiva baada ya muda mmoja, mwaka mmoja, yenye yield kubwa, mabenki makubwa, wafanyabiashara wakubwa ndio wanaonunua zile dhamana za serikali, wananchi wa kawaida hawazinunui. Matokeo yake ni kwamba serikali inaenda kuwalipa watu ambao wana vipato vikubwa kuliko hawa wa kawaida. Kwa hiyo utajaribu kuona kwamba ni bajeti ambayo inapuliza upande mmoja na inang'ata upande wa pili. Yule mwenzangu kwenye upande wa kilimo kuna mambo ambayo yanatia ahueni, atatueleza huko, lakini kwa utangulizi Sam ndiye anaweza kuyasema.
Sawa, na kimsingi Malembo Lucas, bahati nzuri umejikita kwenye kilimo. Tukijaribu kuangalia marekebisho ambayo amefanya kwenye kusamehe VAT kwenye vyakula vya mifugo, VAT kwenye mashine za kutotolesha vifaranga, ununuzi wa mashine za kuzalishia na kuvutia mazao yanayosafirishwa chini ya tani moja. Ni swala ambalo unaweza ukaniambia umelipokeaje wakati wa bunge ambao labda sio wakulima sana nini walishangilia kweli kweli wakati Dr. Mpango anataja haya, wewe ndugu mkulima?
Asante. Pengine wanashangilia kwa kutojua. Tusiamini sana kwamba kwa sababu ni wawakilishi wetu basi wanaweza wakawa na ile dhati ya kutusaidia. Kwa nini nasema hivyo? Amemaliza kusema mwenzangu, unapopeleka pia kodi zaidi kwenye mafuta, mafuta yanaenda kugusa mlaji wa mwisho ambaye ni mkulima. Leo kule vijijini wakulima wengi wanatumia majenereta kwa maana ya water pump katika kumwagilia mazao yao. Sasa leo umeongeza kodi kwenye mafuta ya taa, umeongeza kodi pia kwenye mafuta ya petroli, vitu ambavyo kimsingi ndio matumizi ya kila siku ya mwananchi wa kawaida. Hiyo tani moja kwa mkulima kwa maana ya kufuta ushuru si kitu kwangu mimi binafsi naweza kusema hivyo. Issue sio tu kufuta ushuru. Leo bado kuna tatizo kwamba tunazuiliwa kutoa nafaka zako au mazao yako kutoka halmashauri moja kwenda halmashauri nyingine. Hilo nalo ni tatizo kwamba umelima wewe kwa nguvu zako, pembejeo umetafuta wewe, lakini unapotaka kwenda kuuza unapangiwa. Hii tani moja ni kidogo sana kwa mkulima. Kuna watu wanazalisha tani na tani. Mimi nadhani ilikuwa ni vyema zaidi kuangalia ni namna gani bora. Bado mimi nasema kuna namna bora ambayo ilipaswa iangaliwe kwa wakulima. Nimejaribu kufuatilia pia bajeti ya Uganda. Ukiangalia wao katika Wizara ya Kilimo na jinsi sisi tulivyo ni vitu viwili tofauti, lakini ukiangalia sisi namba kubwa ya Watanzania wanaojihusisha na kilimo ambao leo inaangaliwa. Leo huwezi ukasema kwamba tumeondoa kodi kwenye vifaa vya kwenye madawa ya pembejeo kwenye madawa ya mifugo. Sawa, umesaidia, lakini namba kubwa bado iko huku kwa wakulima ambao wengi ndio walipaswa watizamwe kwa sura nyingine kabisa kubwa. Sasa ukiangalia bado tunashangilia kama kawaida yetu na kusifia kupo. Kuna mazuri kimsingi ambayo tumeona, lakini bado kuna safari kubwa sana katika huu mfumo wetu wa budget. Ukiangalia pesa nyingi zaidi zinaenda kwenye kwenye matumizi ya kawaida, lakini sio kwenye miradi ya maendeleo. Sasa hiyo nayo ni changamoto kwamba kwa nini pesa nyingi inaenda kwenye matumizi ya kawaida na sio kwenye miradi ya maendeleo. Kwa hiyo bado kuna changamoto kubwa sana.
Sasa Bravious, moja kati ya swala kubwa ambalo limeguswa hii leo na sijui kuna wabunge hajalishupalia sana kama ambavyo ameshupalia kuondolewa kwa tozo ya road license. Swala la kutoruhusu usafirishaji wa madini kutoka migodini na kupeleka nje moja kwa moja. Unatutabiria nini hapo kiuchumi? Ni positive kwako? Ni swala ambalo linapuliza sasa, linatupa na matumaini gani kiuchumi?
Kwa hatua za awali kabisa, kama jambo hili litakuwa na mwendelezo, ni hatua nzuri sana, lakini tukumbuke kwamba uzuri wake utatokana na jinsi gani tutaamua kuvuna moja kwa moja kutoka kwenye dhahabu kwa mfano. Usahau wakati tunaanza kuchimba madini miaka 98, ounce moja ilikuwa ni sawasawa na zaidi ya dola 2000 kama 800 hivi. Sasa tunapozungumza kama 1650. Kwa hiyo kama itabaki kuwa vile vile kwa sababu ya aina ya mikataba tulionayo, hili linaweza likawa lina tatizo kubwa. Lakini tunasema kwamba ni move nzuri kwamba tunajaribu kuamua kuchukua hatua za kudhibiti sheria na taratibu zetu katika kuvuna kutoka kwenye gold zikoje kwenye madini. Ukijaribu kuangalia regular publications za BOT zile za kila mwezi, utajaribu kuona kwamba mchango wa sekta hii kwa kweli umekuwa mdogo sana. Kinachotokea leo katika budget kinaweza ikawa kinaashiria jambo jema zaidi. Lakini la pili ambalo nataka kuongeza hapo, utaangalia budget kabisa inakuwa imejikita katika sera na jinsi gani sera zinachanganywa ili kuweza kutoa matokeo. Sasa angalia sera za kifedha. Habari nzuri ambayo kama itawekewa misingi mizuri ni kwamba bajeti ya leo ambayo ni inatokana na hazina imejaribu kujibu kile ambacho tayari BOT ilikuwa imeshakifanya kwa maana ya monetary policies za kupunguza amana za serikali zile ambazo zilitoka asilimia 16 mpaka asilimia 12 ili kuweza kuongeza ukwasi katika mabenki na benki yaweze kukopesheka. Swali lilikuwa ni kwamba watu watakopaje? Kwa hiyo utaona kwamba huku wanajaribu kulegeza baadhi ya masuala ili watu waweze kupata fursa za kufanya shughuli zao ndogo ndogo. Wasiwasi wangu ni kwamba katikati ya hili ni kwa kiwango gani kuna uwezekano mkubwa sana wa watu hawa kuweza kuaccess mikopo kwenye mabenki na kuondoa kile kitu ambacho tumekishuhudia katika msimu uliopita, hii crowding out effect ya kuondoa sekta binafsi katika mfumo wa kifedha kwa sababu ya kuongezeka sana kwa deni la ndani, na utaona serikali imeendelea kulipa. Jambo jingine ambalo utajaribu kuona ni kwamba tukijaribu kuangalia kodi ambayo imeondolewa kwenye kwa mfano mafuta ya kula ambayo kwa kweli ni bidhaa ambayo tunaagiza sana katika nchi yetu, ukiacha na petroli na wakati mwingine ngano, inakuwa inagharimu sana thamani yetu ya shilingi. Moja ni kwamba tunaagiza kwa asilimia 100 ya dola ya katika kununua mafuta, ni asilimia 60 tu kwenye bidhaa zingine.
Tunatumia bilioni 700.
Kwa hiyo kama unapunguza hii inaweza ikawa inaleta ufanisi fulani na hivi kuongeza thamani ya shilingi, na kama thamani ya shilingi inaimarika, haya ni mambo ambayo inaweza yakawa yanapewa, tunasema kwamba ni credit katika kujaribu kustabilize uchumi wetu. Kubwa ambalo pia tunapaswa kuwa tunaliangalia katika bajeti hii, kitu kile kile kimetokea. Tunasubiri siku zingine tutaendelea kujadili kadiri mambo yanavyokwenda, lakini kumekuwepo na fiscal imbalance kwenye halmashauri. Leo umemsikia, yani kutopatikana mapato ya kutosha kuweza kuendesha shughuli zake. Leo umemsikia Waziri Mpango anasema kwenye property tax watakwenda kabisa kule kuwa wanazikusanya. Sasa hapo kuna changamoto kubwa sana. Ukiangalia disbursement ya pesa zile payment transfer kutoka serikali kuu kwenda serikali za mitaa zimekuwa ndogo sana. Miradi mingi haikufanyika, vitu vingi havikufanyika. Serikali imekuja na bajeti ambayo inafanya vile vile. Watu wengine tunafikiri kwamba huu ni wakati mwafaka wa ile role ya kwanza ya kustabilize uchumi katika mambo ya viongezeko vya riba, mambo ya mfumuko wa bei na nini vibaki sawa serikali kuu. Swala la kipato income distribution kwa mfano tax na nini ibaki serikali kuu, lakini swala la resource allocation hili ndilo ambalo linatoa majibu ya kile ambacho tumekuwa tukisema uchumi unakuwa kwa sehemu kubwa sana, lakini wananchi waondoke kwenye umaskini. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kule katika serikali za mitaa hakuna shughuli zinazowagusa moja kwa moja, na mapato yao kweli yanakwenda serikali kuu ambako hawaziwarudii wananchi wa kawaida.
Sasa na kimsingi kujaribu kusikiza hali ya uchumi wakati inasomwa mapema leo asubuhi ilionyesha umaskini vijijini umepungua kutoka asilimia 39 mwaka 2007 kwenda asilimia 33. Umaskini wa vijijini umepungua. Ni moja kati ya masuala ambayo yamejiri hilo. Muda mchache ujao kuna mengi ambayo tutaendelea na wageni wangu. Usitoke.
Ushuru wa bia zinazotengenezwa kwa nafaka za ndani, huu ushuru wake umepandishwa kutoka shilingi 429 mpaka 450 kwa lita moja. Wanywa bia mjiandae. Ushuru wa bia ambazo hazina kilevi na vinywaji vya kuongeza nguvu, energy drinks, zimepanda kutoka 534 mpaka 564. Kwa hiyo wanywa bia na wanywa energy drinks ni wakati wa kujipanga. Kujaribu kuangalia kuna mengi ambayo yamewafurahisha wanaomiliki magari. Wale ambao mimi na ndugu yangu Bravious Kayoza hatuna magari, tumebaki tunang'ang'aa macho, lakini litakuwa limemgusa ndugu yangu hapa Malembo Lucas kwamba gari unasajili pale inaposajiliwa ndio unakuwa umeshamaliza moja kwa moja ushuru wa road license. Mara baada ya hapo unaendelea tu kula good times, na wale ambao wana madeni ya nyuma wamesamea. Watu walishangilia kweli kweli. Lakini kujaribu kupitia taarifa ambazo zinaonyesha umaskini vijijini umepungua kwa asilimia 39 kufikia asilimia 33, japo Dr. Mpango hapa amesema bado kuna kazi hapa inahitajika huko umaskini wa vijijini. Na niliona ni swala ambalo kule vijijini mnajua ndio kuna wakulima wengi sana. Bahati nzuri una fursa kubwa sana Malembo Lucas ya kuongea na wakulima wenzako kule vijijini ambao zaidi ya asilimia 70 wanapatikana huko. Ni swala ambalo unaipokea vipi taarifa ya hali ya uchumi wa nchi kama ambavyo imewasilishwa na Dr. Mpango?
Wajua mambo mengi tumekuwa tukiyaona yanaandikwa kama hivi kwenye maandishi na document, lakini ukienda katika uhalisia yanakuwa sivyo. Mimi pia napata fursa hiyo kwa maana ya kuzunguka huko vijijini. Ukiangalia hiyo hali kwa maana ya kwamba tumepunguza umaskini na hali ilivyo, kwa kweli ni vitu viwili tofauti. Sasa siwezi nikasema sana kwa sababu ni swala la pengine la wizara, wamefanya tafiti zao, wanaweza wakatuainishia, lakini mimi binafsi naona bado hali ya kiuchumi kwa wananchi si nzuri. Kwamba tunagunduaje hali ya uchumi kwa wananchi si nzuri? Ni ule uwezo wa kununua huduma, uwezo wa kujitibu, uwezo wa kununua chakula, uwezo wa kuvaa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado changamoto mimi naiona kubwa sana, si kidogo ukilinganisha na taswira ya bajeti inavyoainisha. Unajua watu wengi walioko vijijini ni wakulima. Na lazima tuangalie, tumekuwa na mfululizo wa miaka miwili hatujazalisha vizuri katika sekta ya kilimo, na hii inatokana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa wale ndio wazalishaji, na ndio maana ukiangalia kilimo kimekuwa, ukuaji wake umekuwa ukipungua ukitoka 2014, 15 mpaka leo 16 umezidi kupungua, badala uongezeke. Hiyo nadhani ndio ingekuwa picha kwamba waziri wa Wizara ya Kilimo alipokuwa anawasilisha bajeti yake alisema toka 2014 kilimo kimekuwa kikishuka kwa asilimia 0.4 nadhani. Lakini leo waziri wa fedha, Mpango, Dr. Mpango anatuambia umaskini kijijini umepungua. Sasa umepunguaje wakati kilimo kimekuwa kikishuka kwa kiwango kikubwa? Sasa hii pia ndio ile kwamba watu wanashangilia pengine kwa kutokujua. Hali bado si nzuri, na mimi nadhani ili pia tulipaswa kwa sehemu kubwa sana bajeti yetu hii iangazie katika sekta ya kilimo, sekta ambayo kimsingi inachangia asilimia 29 kwenye pato la taifa. Sasa ukiangalia ni sehemu ambayo kimsingi ilipaswa iangaliwe kwa jicho la tatu kwa Kiswahili cha kileo, lakini bado ukiangalia maeneo mengi ambayo tunaona, unajua leo unapomwambia kwamba Mtanzania ama mkulima umemwondolea ushuru kwenye mafuta ya kula hususan yanayozalishwa kwa ndani kama alizeti, hilo ni moja. Kuna wavuvi, kuna wakulima wa mboga mboga, kuna wakulima wa mazao ya nafaka. Leo tumeongeza kodi kwenye uzalishaji wa bia kutokana na nafaka za ndani. Maana yake ni nini? Jambo lilikuwa ni rahisi sana, ni kuongeza uzalishaji wa white sorghum, kwamba white sorghum ndio inayotumika zaidi viwandani kwa ajili ya kutengeneza bia. Tumeona kwenye mpango kwamba kuna mpango wa kufufua viwanda vya sukari. Ishu sio tu hivi viwanda vichache. Ardhi ya Tanzania inakubali kilimo cha miwa. Sukari inatokana na miwa. Tulitakiwa tuwe na mpango wa kila mkoa, kila mpango wa kila wilaya, watu wakazalisha, tukapata kila mtu akawa na uwezo wa kunywa chai. Sasa hivi ni vitu ambavyo kimsingi vinapaswa, na mimi hili labda nichelee kusema, tunapoenda kwenye bajeti kama hizi, hususa bajeti ya kilimo, unapaswa waone wadau. Kama una wadau asilimia 65.5 ambao ndio wanajiajiri kwenye hiyo sekta, umechukua mawazo yao.
Leo sisi hatujatoa mawazo yetu na tunataka tujenge kilimo, tunataka tujenge taifa letu kupitia kilimo. Na ndio maana tuko hapa leo kukushauri na kutoa mawazo yetu. Kwa hiyo nadhani wakati mwingine kuna kila sababu ya kuangalia. Bado kuna changamoto sana kubwa kimsingi katika sekta ya kilimo.
Bwana, kwenye ukurasa wetu wa Facebook tumekuuliza maoni yako. Niapitia fasta fasta. Adolf Lomi unasema kama bajeti iliyopita haikutekelezwa kwa 50%, sasa si bora waache kupoteza muda wa kujadili ijayo, ili wajadili kwanza walishindwa kutekeleza vipi iliyopita. Evans Mtagwa anasema bajeti iliyopita ilipita kwa shangwe na utekelezaji wa miradi tunaambiwa umetekelezwa kwa 34%. Hii inakaje? Sasa Bravias, na dakika 2 zitumie very solidly, umjuze maamuma wa budget. Ukianza cha kwanza atarajii nini, alafu cha pili ugusie pato la Mtanzania moja moja ambalo limekuwa kufikia 2,139,000 kutoka mwaka jana, ni kukua kwa 11.1%. Na dakika moja tunaambiwa paliobaki. Hebu zitumie hizo sekunde 60.
Ndio, nafikiri kwenye swala la kupunguza umaskini utaona kwamba kuna kiwango fulani unapungua, lakini unapungua kulingana na ukuaji wa uchumi? Hapana. Wakati tunaanza millennium hii mwaka 2000 kwa malengo ya millennium kwamba baada ya miaka 15 kama uchumi utakuwa kwa 7% tutaweza kupunguza umaskini kwa 50%. Kimsingi sana ukiangalia umaskini wetu haujapungua kwa kiwango ambacho tunapaswa kupungua kulinganisha na ukuaji wa uchumi. La pili ni katika pato lenyewe la Mtanzania. Waziri Mpango ameishia kusema kwamba pato letu limeongezeka kwa la mtu moja moja, GDP per capita, kwa kiwango alichokitaja, lakini hakujibu ni kwamba hicho kinatupeleka katika kujibu matakwa yetu makubwa mawili, Vision 2025 ya kuwa uchumi wa kati na malengo yetu ya mpango wa miaka 5. Kimsingi ni kwamba hata uchumi wa kati chini tunakuwa hatujafika. Kwa hiyo utaona kwamba kuna masuala makubwa sana. Tutegemee nini kutoka kwenye budget? Nafikiri kuna haya ambayo nimesema budget mara nyingi inajaribu kujibu kiu ya uchumi wakati ule inafanyaje. Kwa hiyo kuna wakati fulani unaona inajaribu kujibu yale watu ambao walikuwa wanapigia kelele, lakini upande mwingine na habari mbaya ni kwamba katika sekta ya kilimo kwa kweli hakuna jitihada kubwa ambazo unaona kwamba zimepelekwa. Amesema Waziri Mpango leo kwamba kilimo kimekuwa kwa 2.1% peke yake. Sekta ambazo zimekuza uchumi kwa mwaka uliopita, mawasiliano, nishati na vitu vingine, madini ambavyo havichangii moja kwa moja. Wanafikiri kwamba kuna haja kubwa sana ya kuendelea kujadili jambo hili, lakini kwa hali itakavyokuwa sioni sana mabadiliko makubwa sana katika hali ya maisha ya watu, kwa sababu bajeti yenyewe utekelezaji wake ni mgumu sana kulingana na bajeti iliyopangwa.
Sawa, sasa cha kufanya tutoke hapa tukagonge soda kabla hazijapanda bei. Unajua soda zimeongezwa. Soda zimeongezwa kutoka 58 mpaka 61.
Sina moja.
Mpaka 61. Kwa hiyo tutoke hapa tukagonge zetu soda, au sio? Kabla, lakini mwezi Julai.
Lakini unajua kawaida ya wafanyabiashara huwa wanafanya mapema.
Director unaweza tu ukafunga, sisi tushamaliza nani?
Hata wenyewe saa hizi unaweza ukaenda dukani pale wakakwambia umesikia bajeti ndugu yangu.
Basi bwana, ndio kivyo. Kama vipi tuendelee kufuatilia ambacho kitajiri. Bunge limeahirishwa mpaka siku ya Jumatatu. Wapinzani na wenyewe watawasilisha cha kwao, sijui watazungumza nini, maana kila watu walivyoshangilia zile shangwe si za kitoto, au sio bwana? Mimi ni Samson Charles, tuendelee tena kuonana hapa hapa ndani ya Hotmix.
Hotmix.